Kuna mambo yanabadilika, mwanamme huwa rijalu zaidi na mwanamke akaporomoka kabisa, akazidi kuregea viungo vyake. Sasa leo jana dume limechukua mapambo ya wanawake, ambayo pambo la maumbile yale ambayo tunawapa sisi ndugu zetu kwa kisheria, ili kwa mfano wameolewa, tukawapeleka kwa ndugu zetu wanaume, wakaoana wakapewa mambo yale kisheria, na sisi wenyewe tukawa tumeoa kwa ndugu wa ndugu zetu vile vile, tukapata vile vile, tukaingiliana nao kisheria. Basi kuna mabadiliko yanapatikana. Mwanamume unakuwa rijalu zaidi na mwanamke anakuwa yuko katika mambo yake hasa ya ujanajike bwana. Wakati mwingine mpaka ile sauti inazidi kuwa nyororo, mambo mengi tu, mwendo unazidi kuwa nyororo, macho yanakuwa nyororo, kwa sababu kuna vitu vinapatikana. Leo haya tukiyazungumza, sasa anataka kutufanyia kashfa bwana, anatukana bwana. Allah, hapa tuko darasani, tuko kwenye ukumbusho, watu wamelala, yanofanywa ni makubwa. Leo hii imeonyeshwa kwenye simu, mambo bwana, kama utakuwa unayo simu yako, kuna sijui ndo nini, sijui wanajua wenyewe, tutakurushia ustadhi. Mimi siyajui mambo haya, maana siyashiriki sana ya madude. Tutakurushia. Nikamwambia kabla hujanirushia acha nione. Ndio. Naambia niache nione. Akanirushia. Akanionyesha. Kunionyesha nikaikuta mwanamke, mwanamama amevaa nguo upande wa kanga au tenge, amelivaa hapa nyuma, amegeuka hivi mwanamke mpana wa mwili, ameandikwa Ayat Kursiyu kwenye mgongo wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaandikwa Ayat Kursi kwenye mgongo wake. Sasa ikiwa kaandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu, na huyu mwanamke kuna siku anakuwa si tohara, na kwa hali yoyote mwanamke huyu sio kuna siku tu, huyu kila wakati hayuko tohara, kwa sababu huyu ni mtu wa mapigo wa vijana anasema. Sasa je, itakuwa hali gani? Haya tusiyazungumze kwa kuogopa kuna watu wanachuja maneno, eti yachujwe maneno ndo wakaambiwe watu, wakati watu matendo yao hawakuyachuja. Ya lazima yachujwe haya maneno mengine anazungumza huyu Nyundo bwana, lazima yachujwe bwana. Haya si maneno ya kawaida, haya maneno si ya kawaida ya kwenye uchawi au vipi? Hii lugha ya uchawini tunakuulizeni, nani asiyoifahamu? Haya matendo wanayoyatenda hawa wahuni hayajulikani, hayaonekani dhahiri. Mbona wao hatuwastaajabii tukasema haya si matendo ya kawaida katika jamii? Kwa nini wanafanya hivi hawa? Eti leo msemaji anayesema haya kawa mbaya, wanaotenda eti ndo wema. Haiwezekani, tutasema mpaka kiyama kabisa. Liwalo na liwe, sisi tunajua zamani kwamba ukizungumzwa ukweli watu hawataki, watu wananuna, hawapendi, hawafurahii. Sisi hatutaki mfurahi nyie, tunataka afurahi Mungu. Akishafurahi Allah basi ndo salama tutapata. Hata nyie magari yenu mnapanda, mnafikiri salama inapatikana wapi? Majumba mnakaa kuna wake zenu mnakula makuku manene manene, mnafikiri salama inapatikana kwa maneno haya? Kama hakiwa hayapo haya, hakuna salama, utafekwa na gari lako. Nyumba yako utaikuta iko huko na wewe mwenyewe hujitambui uko wapi. Haya ndo mambo Mwenyezi Mungu aliwapelekea wenzetu. Fa akhadhnahum akhadhan azizi muqtadirun. Mwenyezi Mungu anasema tukawashika kwa mshiko wetu, mshiko wetu kwa kutokana na yale madhambi yao watu wakashikwa kikweli kweli, tena mshiko ambaye wa mfalme mwenye nguvu, na kashakadiria kwamba hawa watu hawatoki tena kwa mujibu wa madhambi waliofanya, hawa nitawanyakua, nitawakamata, niwatie adhabu. Leo sisi tunafikiri tutaachiwa. Ufukara umepelekea hivi sasa katika mitaa Kuogopewa mpaka baadhi ya nyumba zinauzwa bangi. Kwenye madirisha mmefanya alama pamoja na dawa za kulevya. Wanazijua wenyewe vijana wanaokwenda ambao wanaitwa wateja. Leo mtu anaitwa mteja. Mteja ni mtu mzuri, lakini anakula dawa za kulevya, anavuta bangi, anaitwa mteja. Kwa hiyo kuna nyumba nyingine madirisha yao yametobolewa, si kama labda hapa athari ya mpiga bodi tu peke yake, maana na hao ndio wanatoboa majumba hawa, wanatoboa kwenye madirisha, hata ununue waya mpya wanatoboa, wapiga bodi, cosmen wanaitwa, wanatoboa. Hususan nyumba ikishakuwa na wari wengi, huna salama. Vidole vyao vimekuwa kama midomo ya panya. Waya hata uwe vipi bwana anaukata, wala haji na paka alivyokuwa mtaalamu, wala haji na paka, anapekecha pekecha tu kidogo, paka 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 paka, panakuwa wazi. Unamwona kijana kama anapiga kamera yuko hivi, na wengine macho yashasehelea. Tunao mitaani, mtu tunakuta vipi siku hizi bwana, chongo kidogo umepata matatizo, sema niko kama kawaida, mbona hilo jicho umefinya finya? Si unajua tena ndio mayo huo. Kumbe mpiga bodi. Watu wako tele. Kwa hiyo kwa hali hii, kwa kuogopa huu umasikini ambao unaoitwa ule umaskini ngangari, umaskini wa ufukara, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda masikini na mafukara. Anawapenda sana, ni wenye mapenzi na yeye. Anawapenda masikini, anawapenda mafukara. Leo ufukara umeenea na makafiri tageti yao kutunyima uchumi, kutufanya sisi tuwe mafukara ili tuweze kukufuru haraka. Ufukara unasababisha watu mara moja kwa imani zao zikiwa dhaifu wanakufuru haraka, na watakufuru watu kwa percentage kubwa sana. Na hivi sasa ndio utizama hali hiyo. Kwa hiyo unamkuta mtu anauza bangi au dawa za kulevya, kijana akipeleka tu pesa pale kwenye tobotobo ile, akipeleka tu pale yapokelewa, au wakati mwingine kadirisha imefungwa, anaijua mwenyewe nyumba. Kijana unamkuta anagonga tu kokoko, akigonga ile dirisha tu, yule mwenye kuuza haondoki, anakuweko pale. Na wengine huuza mpaka wake zao, akiwa hayupo yeye anauza mkewe. Ndio mtu akiwa yeye khabithi hutaka na mkewe khabithi. Kuna watu anaimba yeye na mkewe aimbe. Kuna watu mchawi yeye na mkewe anataka awe mchawi. Kuna watu vile vile wao wenyewe wahuni anataka na wake zao wawe wahuni. Mtu anafika kumwambia mkewe mwenyewe, mke wangu leo sina pesa, hebu toka kidogo, toka kidogo. Atoke ende wapi? Hebu tizama, anaambiwa atoke wapi? Kwa sababu yeye mwenyewe muhuni, anataka na mkewe awe muhuni. Toka kidogo bwana, toka. Mwanamke anaogopa ogopa, mume wangu mbona unaniachia tu hivi hivi? Toka bwana wewe, nipate mpunga bwana wewe. Mpaka watu wanajua sasa mke wa fulani dezo, hana wivu naye, kamuoa kama biashara tu. Kwa hivyo unaweza kwenda kuchukua mpaka kwa gari chini ya mlango wake. Ye kakaa anangojea kwamba anajua huyu akirudi mie 30,000, 40, 200,000, 3 nazo. Tena anamwambia ukirudi vitani tugawane ngawira. Yaani wameifanya kwamba biashara ndani ya ndoa kuna biashara kwa kutumia ukahaba. Mtu anamrushia mkewe matatizo kama haya, anamzoesha mkewe ukahaba, hana uchungu naye kabisa. Wapo watu namna hii wanayo tabia kama hii, wake zao imekuwa ni biashara. Unakwenda mpaka chini ya mlango, tena unaweza ukaogopa kama akaambiwa sasa mwanamke, mumeo kwani si yupo? Asikushughulishe huyo, hana lolote huyo. Asikushughulishe, hana lolote huyo. Huyo bwana wewe hana lolote, usimwogope. Imekuwa mtu kama alokuwa hakuzoea, mbona pana simba pale, anaambia huyo simba asikushughulishe huyo simba, tushampa maziwa huyo. Ukifika hapo hata kunguruma hangurumi huyo.
Lakini mbona katoa macho? Yale macho ndo anatizama umekuja na maziwa. Kama umekuja na maziwa peupe, ukishamwekea bakuli la maziwa, wewe unaweza ukaondoka na chochote cha simba. Kwa hiyo kuna mijana dume haina wivu, imewaweka wake zao kuwa ni madanguro. Na kuna watu vile vile kazi yao kuharibu ndoa za watu. Hii hali yote kwa sababu eti kubwa ni ufukara. Kwa hiyo mtu mkewe anamuweka kwamba auze madawa ya kulevya. Ikigongwa dirisha, mwanamke unamkuta anatoa dawa za kulevya, anapelekewa hela, anatoa dawa za kulevya, kashafungiwa kabisa kete kama majani ya chai. Na hizi nyumba hizi zipo kwenye mitaa, watu wanazijua, watu wanaharibika, tabia za vijana zinaharibika. Hivi sasa hivi vijana wengi wameingia katika matatizo ya dawa za kulevya, wazee hawana amani, vijana hawana ibada. Hivi sasa imekuwa balaa, ongezeko limekuwa kubwa la mashaka, eti kisingizio ufukara, ufukara ambao hivi sasa hivi kwa kutokana na imani zetu unatupelekea kwenye ukafiri kwa kutaka kuuondosha ufukara huo. Sasa hivi tunaingia kwenye ukafiri, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'budun min duni llahi fahaduhum ila siratil jahim, tutawafufua madhalimu wao na wake zao, kwa sababu walipokuwa madhalimu wao hawakuridhika, wakawafanya na wake zao wawe madhalimu. Tutawafufua hao wao na wake zao moja kwa moja ila siratil jahim, wende zao katika njia ya kuendea katika moto wa jahim, kwa sababu hawa walimwabudia kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya udhalimu wao, wakamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo mtu akiwa mchawi, yeye hutaka na mkewe awe anakoroga punju. Yeye anachukua unga ndere, mkewe anakoroga punju. Wamekutana Wambukwa na Taire. Huona raha mtu akiwa mkewe kama hivyo, huona raha. Lakini na mtu akiwa mwema hutamani na mkewe awe mwema. Sasa hapo kumpata mke mwema na mume akawa mwema, nyumba hii moja, wakawa mtu na mkewe kitu kimoja. Lakini jamani, hili jambo la kuwa mtu mmoja akawa yeye mwenyewe khabithi au dhalimu na mkewe ni rahisi kuwa dhalimu, lakini uwe mwema na mkewe au mwema, hili jambo gumu. Lilishindikana hata kwa Nabiullahi Luti alayhi salam. Yeye alikuwa mwema, lakini mkewe imeshindikana kuwa mwema. Ije kuwa kwa shekhe, kazi ipo ngangari ya kweli kweli. Halafu mtu anasema hebu tizama haya mambo yalivyo. Mtu kuwa mwema yeye na mkewe, kazi ipo. Nililetewa message kidogo nikaambiwa, we Shekhe Nyundo, we bwana we wapiga kelele sana, mbona ndugu zako jamaa zako wengine hawajakaa vizuri? Nikamwambia sikiliza, sio kazi yangu kuongoa mie. Mshanifahamu? Mie sio kazi yangu kuongoa, mie kazi yangu kusema, na wanaweza akaongoka wengine kabla wa kwangu. Hii ndivyo ilivyo. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jeheli si jamaa yake? Alimweza. Tusibabaishane, sio ujumbe tutafikisha tu, hamna la kutuambia. Haijawa kigezo hicho kuwa nsiseme mie. Hapa tutasema tu, si ndo nguvu yetu ilipo. Tukipata nguvu nyingine nayo tutafanya mpaka Uislamu uende mbele. Sio itakuwa kazi yetu kusema tu, mpaka Uislamu uende mbele, na inshallah Mwenyezi Mungu atauinua. Tujitolee bwana, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zetu na nafsi zetu, tutengeneze mazingira ambayo Mungu anayakubali.
Sio ukisema hivyo tena ukafikiria ni kesha kesha yule mimi nimeteuliwa na Mungu bwana, mimi sijapigiwa kura. Kama kura zimekwisha au wananchi hawataki tena. Shanifahamu? Lazima tujiamini. Ingelikuwa nimeteuliwa kwa kura na nimekaa hapa kwa kura, na we ndugu yangu umeteuliwa kwenye Uislamu kwa kura, sisi Mwenyezi Mungu atuteua kwa mapenzi yake tuishughulikie dini. Waliona kwamba wao watashughulikia vyama, shughulikieni vyama nyie, mtizame. Waliona washughulikie timu za mpira, shughulikieni timu za mpira, mtizame. Waliona sisi tuweze kuwawezesha wana muziki, tuwanunulie vyombo vipya, wanunulieni vyombo vipya, na Mungu naye ataleta adhabu mpya. Adhabu hiyo Mwenyezi Mungu anaitangaza, adhaban fawqa adhabu, adhabu iliyopandiana juu ya adhabu nyingine. Ikitoka adhabu hii yaingia adhabu nyingine. Sio tunafanya mchezo. Unawawezesha we watu waovu, unawawezesha. Jamani, ufukara leo madanguro amekuwa mengi, kina mama wanafanya kazi mbalimbali, sisi tunawatetea wanawake wanaumia. Jamani, wanawake wanaumia, kuolewa hawaolewi na halafu wana kazi ngumu. Leo mwanamke unamkuta anabeba zege, kafanya kipara kwenye nywele zake. Pambo la mwanamke nywele, leo mwanamke ana kipara kwa kubeba karai. Haya tusiwate.